Aziz Shobei, mimi ni karani msaidizi bunge. Niko na wenzangu hapa. Please introduce yourselves. If you can just wake up from where you are.
Mheshimiwa na jamii ya Bomet Central, habari yenu? Ochemegei tugul? Kaikai. Kurenon ane Chelanga Mayo, nafanya kama research bunge.
Habari zenu? Habari zenu. Naitwa Lucy Amsala, niko kwa Records Department.
Hamjambo wananchi. Jina langu ni Kenangwa, niko katika idara inayonukuu ripoti rasmi za bunge almaarufu Hansard. Shukran.
God is good and all the time. My name is Albert Ndemo Atunga, Sergeant at Arms.
Now, the principal object of this bill is to amend the Constitution of Kenya. Si unajua Constitution huwezi badilisha ovyo ovyo, huwezi toa hata koma, lakini nani anaweza toa? Ni wananchi. So we have to seek your views. Ndio? Yes. So the bill is on three things. The National Government Constituencies Fund, NGCDF, NGCF. And then the Senate Fund. NGCDF si nimefanya kazi huku? So inawekwa kwa constitution sasa. The Senate Oversight Fund. Counties pesa wanapewa, si ndio? Lakini inafuata, kuna watu wanafuata wanaitwa Senate, whether they are doing it or utilizing very well, right? Sasa hata hiyo inawekwa kwa constitution so that they get the funds to now oversight that fund, the county funds. The third thing is the National Government Affirmative Action Fund. Okay? Hii fund pia inasaidia wananchi, si ndio? So those are the three items that we came for here to seek your views. Kuna forms tumepeana hapo. Imeandikwa na Kiingereza, English and Kiswahili. Yes, there is a colleague. Have you been given it already? Kindly circulate. So you'll be filling between now and Thursday. But bado inaendelea mpaka June huko tarehe 10. Still you can send your views through the emails provided in those papers. Sawa sawa. So if we go through, first of all, is the personal information. You give your personal information, that's the name, hiyo ni jina, the sex, whether you are male or female, constituency, si hapa ni Bomet Central. Yes. Alafu the county is Bomet County. Whether you have an ID, unaweka ID yako hapa, original. And if you don't have it here, unaweza weka hata passport number. Umeelewa? Very good. The next thing is the object of the bill. The Constitution of Kenya Amendment Bill, National Assembly Bill number 4 of 2025 is a bill that seeks to amend the Constitution to establish the following funds in the Constitution. The National Government Constituency Fund for the purpose of ensuring the provision of exclusive national government functions in all constituencies as envisaged in Article 6(3) of the Constitution, and ensure the participation of the people in the identification and implementation of priority national government programs. Hiyo ni NGCDF. Ya pili, the Senate Oversight Fund. This one ensures that the Senate is adequately empowered and resourced to perform its oversight function. And the National Government Affirmative Action Fund is to ensure the measures of the national government on affirmative action. So the views of the members of the public on the bill, unapeana hapa, whether you support or you don't. Unaweka hapo. Do you support or are you opposed to the Constitution of Kenya Amendment Bill, the National Assembly Bill number 4 of 2025? After that, you give a reason why you are supporting. Maybe inasaidia nini? Bursary. Inasaidia nini ingine?
Kujenga. Haya, nini ingine inafanya? Kama madaraja, mabarabara zinafanya, si ndio? Utaindicate hapo wewe kama wewe una support hiyo maneno. Okay. Give reasons, if any, on why you support or oppose the Constitution of Kenya Amendment Bill. Kama una oppose, umeelewa? Una oppose kwa nini? Sasa unaweka. If you think it's not supporting you, you give the reason also. Si ndio? Alafu mna sign na mnaandika tarehe. Tumeelewana mpaka hapo? Haya, mimi naita wakili wetu apitie juu pia. Yes. Wakili, karibu.
Asante. Kama mlivyosikia, naitwa Nancy Chepkemoi na nitawasomea kidogo jinsi ambavyo tunabadilisha katiba kisheria. Na kabla niendelee, sijui kama mko na mngependelea kuongeleshwa lugha gani? Lugha zote tatu naelewa. Okay, Ndiboga? Sawa. So, oh, kuna wale hawasikii. Eh? Eh? Oh. Okay, kuna njia mbili za kubadilisha katiba kisheria. Kuna ile ambayo watu nyinyi mnapewa ruhusa ya kupeleka mswada kule bunge mkiomba kubadilishiwa katiba, na kuna ile ambayo inapendekezwa na wajumbe kule bungeni, na hii ni moja yao. So hii Constitution of Kenya Amendment Bill of 2025 imependekezwa na two members of parliament na wanaitwa ambao ni Samuel Chepkonga, Honorable Samuel Chepkonga na Honorable Otiende Amollo. So hizo ni njia mbili tumeelewa, na kama vile tumeambiwa na mwenzangu, tuna funds tatu ambayo tunataka kuweka kwa katiba, na hizo funds tatu ni ile ya CDF, nyinyi mnaelewa kama NGCDF, na hiyo ya oversight ya Senate Oversight Fund ambayo inapatia nguvu senators waweze kufanya kazi yao ya oversight kama vile wamepatiwa mandate na katiba ya Kenya. Na hii ingine ni inaitwa National Government Affirmative Action Fund ambao nyinyi mnaielewa kama NGAAF, ile ya mama wa county, ile kazi ambayo yeye anafanya, so inataka kuwekwa kwenye katiba. Sasa kisheria nyinyi kama wananchi wa Kenya ndio mnafaa kubadilisha sheria. Ndio maana tumekuja hapa kuchukua views zenu na comments, ndio tupeleke kule bunge. Wabunge watajadiliana wakiangalia hiyo maelezo yenu, views zenu. Kwa hivyo hii ni exercise that is very important, kwa sababu nyinyi ndio mtaamua kama itapitishwa ama haitapitishwa. Na tunapomaliza tutawapatia forms ile mumesomewa, mjaze kutoka leo mpaka Thursday. Mjaze kila siku, nyinyi mlete wale wengine ambao hawako hapa waendelee kujaza, ndio tuchukue views zenu, na wale ambao wanajua kuandika email waandike na watume kule kwa Clerk of the National Assembly, tutawapatia email address. Wale pia wanataka kuandika barua ipelekwe kule bungeni kwa Office of the Clerk of the National Assembly. Atare asome ale ngot komi chi netinye maswali anan ko comment, tutaruhusu watu wachache, wamama wawili, wababa wawili na vijana wawili. Asante.